Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hapo nikatoka nikaingia East Africa TV.
Kutoka sekta binafsi
Okay.
Kwa hiyo unakuja kugundua, naamini kama angekuwa na mkono wa kusema kwamba siwezi kutoa fursa kwa watu wengine, sidhani kama mimi leo ningefika hapa nilipo
aliyekemea rushwa kwa kutaja majina, kitu ambacho wakati mwingine hata kilihatarisha maisha yake.
Ndio.
na nazungumza hivi na watu.
Tatu, uwezeshaji wananchi kiuchumi.
So nasema tu kwamba na msiba mzito ambao
Marehemu Dr. Mengi
Okay.
naamini kila mtu ameweza kuguswa kwa nyanja tofauti tofauti,
aliamini sana kwamba kwa utajiri wa rasilimali asili
Ndio.
na ameacha pia alama ambazo naamini zitaishi milele, kwa sababu mimi hata ukiniuliza kufahamika kwangu nimeanzia wapi, nitakwambia nimeanzia ITV,
tulizonazo hapa nchini Tanzania na Watanzania hatukupaswa kuwa nchi maskini, na ni muhimu
Ndio.
kafuata East Africa.
kuwawezesha na kuwashirikisha kwa makusudi
Yeah.
Sasa kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao hata kufahamika kwako umeanzia ITV pamoja na East Africa TV, ni kitu gani ambacho hautakisahau katika maisha yako kutokana na mambo aliyoyafanya Dr.
Watanzania kumiliki rasilimali hizo ili watajirike. Utashi huu wa uwezeshaji wa wazawa aliuishi na aliupigania kwa
Mengi?
Kusaidia watu wasiojiweza especially walemavu, tulikuwa tunaona mara nyingi ikiwa kila mwaka anafika huwa anaita wale watu wasiojiweza.
nguvu zake zote. Sehemu ya matokeo ya juhudi hizo ni kuwa na sheria na taratibu za local content kwenye sekta za madini na gesi na mafuta zinazotoa upendeleo wa makusudi
Ile kuna watu wana uwezo wa kufanya kama yeye, lakini hawana huo moyo wa kufanya kama anavyofanya yeye,
Ndio.
kwa Mtanzania, na ni wajibu wetu wote kutekeleza sera hii kwenye sekta zote za uchumi wetu ili tuwatajirishe Watanzania.
na sijui kama itatokea, lakini tunaamini roho yake imekuwa ni tofauti, na ndio maana narudi tena kwenye point yangu ya msingi ni kwamba hata mimi leo hii nilikuwa na kipaji lakini hakikufahamika au hakikuweza kupata sehemu au kwenye chombo cha kusema kwamba kuna mtu anaitwa JOti na ni huyu hapa.
Marehemu Dr. Mengi alianzisha programu mbalimbali chini ya ITP za kushindanisha vipaji na ubunifu wa vijana kwenye biashara ambazo zilifanikiwa kupata vijana waliothubutu na kuwasaidia kuanzisha biashara hizo
Ingekuwa tunaisha tu kwamba sanaa zetu tunaisha tu mitaani, lakini kulikuwa kuna sehemu ambayo yeye ndiye alikuwa na hiyo authority ya kusema kwamba basi chombo changu kitumike kwa baadhi ya wasanii au baadhi ya watu ambao wana talent waweze kuonyesha talent zao.
Okay, ndio.
Yeah.
kwa maana ya mentorship na seed money.
Na cha mwisho kabisa Brother JOti, tumeona kwamba kwenye matukio mbalimbali, misiba, harusi na nini, huwa unajaribu kuonyesha talenti yako na kufikisha ujumbe kwa watu.
Programu hizi zimesaidia sana vijana kujenga fikra sahihi za ujasiriamali na ubunifu.
Sasa kwa upande wako kwa msiba huu vipi, utajaribu kufanya hicho kitu kidogo ili watu waendelee kupata na nani taarifa zako?
Nne, dhana
Sijaelewa unamaanisha nini, lakini kwa
Yaani kwamba
ya
upande wa
let's say labda kuna msiba alafu unajaribu kuonyesha talenti yako, yani uigizaji wako, uchekeshaji wako, kuweza kuonyesha kwamba ni msiba umewatouch watu kiasi gani.
unyenyekevu wa kujitolea. Katika maisha yake, marehemu Dr. Mengi atakumbukwa kukubali madaraka ya kuongoza taasisi zingine mbali na kampuni yake ya ITP Limited.
hapana. Kuna baadhi ya vitu kama unavyosema, lakini kwa swala la msiba au kifo, kwa sababu utaweza kugusa watu ambao hawatojisikia vizuri, kwa sababu kuna familia,
Dr. Mengi atakumbukwa kwa kuwa mmoja wa walioratibu
Ndio.
kuna ndugu wa karibu, unaona, na watu ambao wanaamini kwa namna moja nyingine wameondokewa na mtu muhimu.
na uanzishwaji wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania Private Sector Foundation, ambayo alikuwa mwenyekiti wetu
Kwa hiyo kuna vitu na kuna vitu vingine huwezi kuvifanya kiukweli.
Okay, asante.
kutokea mwaka 2013 mpaka mwaka jana, na aliendelea kuwa mjumbe wa bodi mpaka kifo chake.
Na cha mwisho kabisa unawaambia nini Watanzania wanaokutazama sasa hivi?
Kwa sababu tunaamini sisi binadamu si wakamilifu.
Dr. Reginald Mengi aliwahi kuwa mwenyekiti wa zamani wa
Ndio.
Kwa hiyo yapo ambayo Mwenyezi Mungu anajua aliyotenda, lakini kikubwa ni kumwombea safari yake, kwa sababu mbele yake nyuma yetu na hakuna ambaye atakayeweza kubaki daima katika dunia.
Baraza la Afrika la Biashara la Afrika Mashariki, East African Business Council, ambapo TPSF ni taasisi mwakilishi hapa nchini.
Kwa hiyo kikubwa ni kumwombea Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, na pia atuombee sisi tuendelee kutenda yale ambayo Mwenyezi Mungu anapendezwa nayo.
Tano, maisha ya unyenyekevu na kujali
Ndio.
Yeah.
wasiojiweza.
Asante kwa time yako bro.
Kwa wengi wetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.